Tunawakaribisha Wakristo siku ya leo ikiwa ni Jumapili ya mwanzo wa mwezi huu wa tano. Tunawakaribisha nyote katika ibada hii ambayo tunawaletea mada mpya ambayo inatuongoza ama itatuongoza mwezi huu wote, na tutasoma kutoka kitabu cha Marko mlango wa pili kuanzia mwanzo hadi 12. Akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, akasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alipoilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akamwambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kwambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwamba uweze kunena nasi kupitia kwa neno lako, utunenee katika mioyo yetu, tukiendelea Mungu Mwenyezi, tupate kujua kweli lako na neema yako iwe juu yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Siku ya leo, kama vile ambavyo tumesema, ni mwanzo wa mwezi wa tano katika mwaka huu. Hata kama tumekuwa nyumbani mwezi wa nne, lakini Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa akitulinda na akituongoza. Na katika mada ya mwezi huu tunataka kuongea ama neno ambalo Mungu anatunenea ni watu kushikana pamoja. Na tukisoma katika Injili hii tunajua kwamba Marko ama Mariko alikuwa mtu wa Mungu. Na wakati ambapo alikuwa ananena haya maneno ama anaiandika, ni mtu ambaye alikuwa ametazama watu ambao hawakuwa wanapendeka, kwa sababu wale Wayahudi hawangekaa pamoja na Gentiles, kwa sababu walikuwa naona wanatenda maovu, hawakuwa wanafuata amri ambazo zilikuwa zimepeanwa na Musa. Lakini hapa ndipo anakuja kuwaelezea na kuwatia nguvu ili waweze kuendelea. Vile ambavyo mtoto akiwa mdogo anashikwa na mama yake, anapewa maziwa na ili aweze kuendelea katika maisha yake. Vivyo hivyo hawa ndivyo walikuwa wanahitaji, na ili waweze kusimama vizuri katika imani yao ambao walikuwa wamepata. Na tunapoangalia neno hili kushikana pamoja, tukiangalia ni mambo mengi ambayo tukiangalia katika maisha yetu inafanya watu wakuwe na tofauti tofauti. Wanafanya mambo wakiwa Hawako pamoja. Lakini tukisoma hili neno tunapata kwamba kulikuwa na watu wanne ambao walikuwa wamebeba mtu ambaye alikuwa amepooza, ambaye alikuwa the body parts hazingefanya kazi kwa sababu hakuwa na nguvu. Lakini tunaona kwamba huyu mtu, hawa watu, mahali ambapo huyu mtu alikuwa amelala, walikuwa wanambeba na hawakuwa wanachoka. Na pale Yesu tunamuona katika nyumba ya Simoni, ndipo ako na umati mkubwa wa watu ambapo anaendelea kuwafunza, anaendelea kuwape maneno, anaendelea kuwaonyesha vile ambavyo wanaweza endelea. Na kwa hivyo wakati ambapo anaendelea, Yesu akiwa pale anaendelea kuonyesha hao watu vile ambavyo wanafaa kuishi pamoja, vile ambavyo wanafaa kupendana. Na haswa wakiendelea katika mafunzo haya walikuwa wanapokea, ikaja hawa watu wanne walikuwa wamebeba huyu mtu. Alikuwa mgonjwa katika godoro, alikuwa amelalia godoro. Lakini walipofika pale wakapata kwamba nyumba imejaa, wakapata kwamba nyumba iko na watu wengi zaidi. Katika mlango hawangepata mahali pa kupitia, kwa sababu lengo lao lilikuwa wafikie Yesu mahali alikuwa. Lengo lao lilikuwa huyu mtu aweze kupata uponyaji kutoka kwa Mungu. Na wakati ule basi wakafikiria watafanya nini? Wakaanza kufikiria tutaelekea wapi sasa? Na kwa sababu walikuwa wameamua, walikuwa wameshikana vizuri, walikuwa wanafanya pamoja vizuri, wakaona kwamba wataenda juu ya ile nyumba na wakaweza kutoa ile mabati mahali ambapo walijua kwamba tukiteremsha huyu mtu ataenda mahali ambapo Yesu yupo. Na vile vile wakaendelea kufanya vile, wakapanda, wakatoa mabati na wakaweza kuteremsha yule mtu bado akiwa kwa lile godoro, wakamteremsha mpaka mahali Yesu aliko. Nataka tuone imani ya hao watu, vile ambavyo walikuwa wameamini na walikuwa wanaangalia kwamba sisi lengo letu lile ambalo tunataka ni kuwa huyu mtu aweze kupona. Hawakurudi nyuma. Hata kama walipata nyumba imejaa, hawakurudi nyuma. Na tunaona maneno ya Yesu mstari huo wa 5 akisema kwamba kwa sababu ya imani ya hawa, basi amka na uweze kuenda. Akaambia yule ambaye alikuwa amelala kwa godoro, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umeponywa dhambi zako kutoka siku ya leo. Kwa sababu Yesu aliona hawa wanne, wanaume wanne ambao walikuwa wamebeba huyu mtu, aliona imani yao na vile ambavyo walikuwa wameshikana pamoja. Ndugu zangu, wakati ambapo tumeshikana, hakuna kitu ambacho kinaweza kututenganisha. Na ndivyo tunasema hata tukishikana vizuri, upendo wa Mungu utakuwa pale na tutaona mambo mazuri ikitendeka kupitia kwa vile tunashikana. Kama Wakristo tunahitaji kushikana. Kama Wakristo tunahitaji kusimama pamoja. Kama Wakristo tunahitaji kutenda mambo vile ambavyo Mungu anatarajia. Kwa upendo tutaweza kushinda yote. Na vile ambavyo hawa watu walifanya, hawa wanaume wanne kupata nyumba imejaa, wakaweza kupata fikra kwa haraka sana, ni vipi ambavyo tutaweza kufanya ili tusaidie huyu mtu. Wakaona basi jibu letu ni kujaribu kwenda juu Kwa sababu lengo letu ni kufika mahali Yesu yupo. Sijui sisi katika maisha haya, na haswa wakati huu, kuna mambo ambayo inaendelea katika maisha yetu. Watu hawana kazi, wengine hawana chakula, wengine wamefika mwisho katika maisha yao. Lakini lile ambalo tunafaa kulifanya ni gani? Ni kushikana pamoja, ni kusimama pamoja na kusaidiana kama wana wa Mungu. Mungu lile ambalo anataka ama anahitaji kutoka kwetu ni kusimama kama hawa wanaume wanne ambao walikuwa na imani ya juu sana, ambao walikuwa wanaangalia na wanaona hakuna jambo lingine tunahitaji ila tu huyu mtu aweze kufika mahali Yesu yupo na aweze kupona. Kwa hivyo siku ya leo, hata kama tunaendelea kuona kwamba watu wanagonjeka, kuona kwamba tunafika mahali ambapo economy imeenda vibaya, biashara zimeenda vibaya, watu wamefutwa kazi, ni vipi ambavyo tunaweza kufanya? Tunaweza kushikana, tunaweza shikana kama watu wa Mungu, kama Wakristo, tuendelee kuombeana, tuendelee kushikamana kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Na tukishikana basi tutashinda hii vita. Tukifanya vile ambavyo watu wanaelezwa na serikali yetu, basi tutashinda vita. Tusipuuze yale ambayo tunaelezwa, kwa sababu hatujui itakuwaje siku ya leo, itakuwaje siku ya kesho. Lakini tukisimama pamoja na tushikane, tukisimama pamoja na tuendelee kuombeana, tukishikana pamoja na tuendelee kusaidiana. Kuna watu ambao hawana chakula, unaweza watembelea na uwape kile ambacho Mungu amekupea, uweze kugawanya na hao watu. Basi Mungu akiona vile, ataweza kuona hao watu wameshikana, na kwa sababu ya kushikana kwao, kwa sababu ya imani yao, basi lazima nitawaondolea hii lawama, lazima nitawaondolea hii ugonjwa, kwa sababu Mungu anatupenda. Kwa hivyo tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusimama vizuri na kushikana vizuri, tusiwekeane lawama ya kwamba ni yule alifanya, yule alifanya, lakini tushikane pamoja na tuweze kuona kwamba Mungu atatushindania, na tutaendelea kusimama vizuri kama hawa watu wanne walikuwa na imani, waliangalia tu mahali Yesu alikuwa, nasi tuweze kutazama Yesu, tuweze kutazama mahali ambapo tunaelekea kama vile ambavyo walitazama na kuona mahali ambapo wanaelekea. Mungu atusaidie, tushikane pamoja, tuendelee kusimama pamoja na kuombeana kama Wakristo na tumuamini Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.